Napenda sana niungane na wenzangu waliotangulia kwa kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, lakini pia na kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema hii aliyotupa ya kuweza kukaa pamoja katika hali ya amani, tulivu, salama, mashirikiano na upendo wa hali ya juu katika lengo lile lile alilosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Mwenyezi Mungu anasema mshikamane katika kamba Mwenyezi Mungu kwa pamoja, lakini msifarikiane. Na kamba tunaijua, Mwenyezi Mungu hana kamba. Ama anazungumzia dini yenu ama jambo lenu ambalo linawathakili katika vifua vyenu na nafsi zenu. Mheshimiwa mgeni rasmi, kaka yangu Matar Zahor Masud, mkuu wa mkoa wa Kusini Pemba, lakini pia unaishikilia mkoa wa Kaskazini Pemba. Kwa lugha nyepesi tunasema mkuu wa mkoa wa Pemba sasa kwa kipindi hichi, lakini wakuu wa wilaya ya Wete na Micheweni, katibu tawala wa mkoa, wilaya, maofisa dhamini, viongozi wa dini, naomba niseme itifaki inazingatiwa. Kwa baadhi. Ndugu zangu, tuna jambo zito katika nafsi zetu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisema, wa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi wa rasuli, mkisha kwama kwa mambo yenu basi rejeni kwa Mwenyezi Mungu na mtume wake. Basi hiyo ndio solution ya matatizo ya wanadamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan, msaidiane katika wema na uchamungu, lakini msisaidiane katika uovu na uadui. Katika Maida Mwenyezi Mungu anasema maneno haya. Tumefika pahala nafsi za watu hazina tena utulivu. Ile amani ambayo tulikuwa tunaiomba na tunaringia kila siku zikenda inapotea. Maana amani haipotei kwa mapigano tu basi, lakini hata Mwenyezi Mungu akikujengeni hofu katika nafsi yenu, maana yake amani pia na anaanza kuiondoa. Tumekosa kuaminiana, tumekosa kuheshimiana, amani inapotea ndani ya nafsi zetu. Tumekuwa na hofu hata kuzaa sasa, maana ukizaa mtoto inabidi sasa umchunge muda wote, tokea unamzaa mpaka anaolewa ama anaoa, we unachunga tu basi. Kwa lugha nyepesi, Mwenyezi Mungu katupa mtihani mkubwa, na katupa mtihani kwa sababu alishasema katika Bakara, wala nabluwannakum bishai'in min alkhawfi, takutieni mtihani wa hofu na njaa, nitakupunguzieni neema za matunda, chakula, kila kitu, nitakuondoleni watu wenu muhimu sana katika maisha yenu. Tumefika hapa. Vitendo ambavyo vilikuwa vinafanywa na kaumu hizo tuliopaswa tulaani vitendo hivyo vimerudi katika ummati huu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wakati Mwenyezi Mungu aliusema huu ni ummatun marhuma, umma uliorehemewa huu. Lakini umma huu uliorehemewa umegaiwa makundi mawili, na mashaka hili kundi jingine ndio linalofanya haya. Mtume anasema umma huu umegaiwa katika kundi ambalo tunasema ummatul mustajaba wa ummatud da'wa. Kuna kundi katika ummati huu Muhammad, kundi hili linakuwa linalinganiwa kisha linaitikia wito, lakini kuna kundi jingine linalinganiwa tu, linasikiliza tu, lakini halitaki kufuata ule wito. Tunapofika pahala Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akalalamika katika Suratu Shuara 165 na 166, Mwenyezi Mungu akasema, ataatuna dhukurana minal alamin, Hivi mnaendea wanawaume katika viumbe? Watadharuna ma khalaqa lakum rabbukum, na mkaacha wale aliokuumbieni Mola wenu, min azwajikum, katika wake zenu wanawake. Maana kama Mwenyezi Mungu anauliza swala akiwa na majonzi na masikitiko makubwa kwamba hivi wanaume sasa imefika stage kwamba mnaendelea wanaume wenzenu, mnaacha wale Mwenyezi Mungu maalum kakuumbieni wanaume katika wanawake, mkashindwa kufanya hivyo. Bal antum qaumun adun, bali mmekuwa watu ambao mmechupa mipaka tena, kwa sababu hakuna dhambi kubwa ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kailani katika umma zote zilizopita kama dhambi ya liwati, wanaume kwa wanaume, lakini si haki wanawake kwa wanawake. Kuna wanawake hawataki tena kuolewa duniani sasa, wanataka wanawake wenzi wao. Kuna wanaume hatamani tena wake zao wala wanawake, wanatamani zaidi wanaume wenzi wao. Huu ni msiba, na tatizo hili ndiyo maana watu wa kaumu Lut Mwenyezi Mungu aliwaangamiza, aliwapa adhabu nzito sana, akawadidimiza. Alifika pahala Mwenyezi Mungu kutokana na dhambi zao akawafanya, akakichukua kijiji kile, aliyaha safilaha, Mwenyezi Mungu akakichukua kijiji juu chini chini juu. Alipofika katikati baina samai wal ardhi akakigeuza, wa amtarna alaihim, akawanyeshea mvua Mwenyezi Mungu juu yao mawe kutoka moto wa Jahannam. Waliyadhillahi bidhalik. Mungu atunusuru. Tukae tayari tusubiri mfano uliowafika watu wa Lut. Mwenyezi Mungu atukinge. Lakini lazima tujue kwamba dhambi ya Lut ni mbaya sana, lakini dhambi ya kudhalilisha, kumfanya mwanamme kwamba ni mwanamke, kumfanya mwanamme kwamba ni mkeo au ni mkewe, ni dhambi nzito sana, na dhambi hii haisamehewi. Mwenyezi Mungu anachosema katika Qur'ani pale Nabii Lut alipompa hikma na ilma, lakini alifika pahala akamwambia, kwa hali hii inabidi uondoke katika kijiji chako. Sisi Wazanzibari, Waunguja na Wapemba, Wapemba wa kaskazini na kusini, Wete Micheweni, tunakwenda wapi? Tutahamia wapi? Lut aliambiwa ahame kijiji kimoja aelekee chengine. Maana hiyo siku ya kuangamizwa Lut, Mwenyezi Mungu aliwatuma malaika watatu, akawapeleka kwa sura za wanaume wazuri sana, mahensam, wako smart. Watu wa Lut walipoona vile, mkewe Nabii Lut akaenda kuambia watu wa Lut kwamba leo kumekuja nyama kwa ujiti, mahensam wako smart, safi kweli kweli, watoto wa kiume, masharo wa nguvu, kwa sababu ile ndio shughuli yao, na kwa sababu vitendo vile vinaongozwa na sheitani. Watu walikuwa hawajui kama kuna Lut, hawajui kama kuna kitendo cha wanaume kugeuzana, hawajui. Lakini katika ile nchi ilikuwa na neema kubwa sana, wakawa wanatoka watu sehemu mbalimbali kwenda pale. Iblis laanatullahi alaihi akataka kuwaharibu wale watu, wabadilishe nia zao, waangamize. Akatafuta vijana shababi pale, vijana akawa wanalalamika hawana tena ajira, wageni wengi hawajishughulishi. Wakaambia, je, mnataka muwazuie hawa? Akaambia tunataka. Hebu fanyeni liwati. Wakauliza liwati ni nini? Akaambia sisi hatujui. Akaambia liwati ni kumchukua mwanamme akamfanya mwanamme mwenzio. Ashakum, naomba mnisamehe. Wakamwambia sisi hatujui na hatuwezi kufanya hivyo.
Bilisi akasema mimi nitaweza, mtakuja kufanya kwangu mie, kisha mtaona utamu na raha zake. Wakasema sawa, tuko tayari. Bilisi akamwambia jichague mmoja hapo shababi anaye nguvu hasa, anayeweza kufanya. Wakasema, wakajichagua vijana watatu pale, wakasema si tunayo. Bilisi akaambia twendeni. Wakamfanyia walivyomfanyia vijana hapo, tukasema hakuna utamu kama huu bwana. Kuanzia sasa mgeni atakayeingia hapa tunageuza kama ajemi kama chapati. Baada ya muda si wiki mbili tatu, wageni wakakimbia, hawakuingia tena kwenye boma. Wazee wanatuambia Wakipemba, Wakizanzibari, ukikosa faranga jibi humkuya, si ndio? Wageni wakakimbia. Walipokimbia washatamukiwa, hawataki tena wanawake, ikabidi wenyewe kwa tabia ikaanza hapa, na kwa sababu ni vizazi vikaendelea mpaka vikafika huku vilivyofika. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema arba'atun yusbihuna fi ghadabillah wa yamsuna fi sakhtillah, watu wanne wanaamka katika ghadhabu za Mwenyezi Mungu, lakini wanalala wakiwa katika chuki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Masahaba akamuuliza Mtume, qila waman hum ya Rasulullah, nani hao wewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu? Mtume akaambia almutashabbihuna min arrijali bin nisa, kwanza wale wanaume wanaojishabihisha na wanawake. Siku hizi kuna TikTok, sijui TikTok, sijui nini nini hizo. Utamkuta mwanamme kapliji sijui kajipigana nini usoni, anajiremba na katika viuno, subhanallah. Mwanamme kujifananiza na mwanamke, na ndio watupu siku hizi. Unafikiri wale wasanii wanaokaa mbele wakakata viuno si kujifananiza na mwanamke kule? Kazi ya kukata kiuno ni ya mwanamke peke yake, ndio Mwenyezi Mungu alomuumbia. Mwanamme ukikaa hadharani ukikata kiuno unatupa mashaka. Inakuwaje jibaba zima unakuja hadharani unakata viuno? Sijasema watu wakiwa na mambo yao wasishangilie mbele. Tunajua wanawake, nikisema kukata kiuno mnajua manake kukata kiuno ni nini? Ni kujishabihisha mwanamme na mwanamke. Lakini wa pili, walmutashabbihatu minan nisai birrijal, lakini wanawake wanaojishabihisha na wanaume wamo. Utakuta mwanamme anatembea njiani kavaa suruali, kavaa na t-shirt na nini. Sijasema watu wasende mazoezi wakavaa matreki. Mimi natoa angalizo tu, utajua we mwenyewe inafaa haifai, we mwenyewe akili yako. Lakini watatu, Mtume anasema walladhi yati bilbahima. Kuna watu wamesahau hasa kama kumeumbiwa wanadamu duniani, wanaendea wanyama, wanaingilia wanyama, watu hao hatari. Lakini wa mwisho Mtume anasema walladhi yati dhakara aini, yule ambaye anamwendea mwanamme mwenziwe, yani aliwat, anamfanyia kitendo cha liwat. Lakini na wanawake wasagaji, Mtume anasema sihaku nisai zina, na wao pia huwa wanahesabiwa wanazini wale wasagaji wale. Kuna watu wamesahau kama wanaume na kuna waume zao wanafanya shughuli hizo. Lakini nataka nimalizie, maana naona mwenyekiti ashaanza kugeuka geuka. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba siku zote akhafu, Mtume anasema akhwafa ma akhafu alaikum amala qaumu Lut. Mtume anasema katika jambo ambalo analiogopa zaidi katika ulimwengu ni amali ya watu Lut. Sasa tunaiomba serikali na vyombo vya ulinzi na usalama, kama wanataka hili life, kama hili la liwati na ubakaji uondoke, Mtume anasema hivi, anatoa angalizo, man wajadtumuhu ya'mal amala qaumu Lut faqtulu alfa'il wal maf'ul bihi, mtakayembaini kwa ushahidi wa uhakika anafanya vitendo vya liwati, anabaka, anageuza wanaume wenziwe, faktulu, muweni alfa'il, mfanyaji, wal maf'ulu bihi, na anayefanywa, wote waondoeni katika ulimwengu huu.
Kubwa umuue mtu kwa raha zake tu. Lakini sasa Mtume ashaelekeza na alishasema, wama yantiqu ani in huwa illa wahyun. Basi hiyo ndo suluhisho. Mwenyekiti, naomba nimalizie hadithi yangu hii. Waqala sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema annahu idha rakiba dhakar dhakara, atakapompanda, atakapomwingilia mwanamme mwanamme mwenziwe, ihtazza arshu rahman, arshi ya Mwenyezi Mungu inatingishika pale penye makao makuu, penye enzi yake Allah subhanahu wa ta'ala anapofanya mambo yake, hedikota yake. Ihtazza arshu rahman, arshi ya Mwenyezi Mungu inatingishika. We kama unamwambia mwenzio nyosha mguu huu, kaa vizuri, nyanyuka kidogo, kamata hapo, hebu simama kidogo, arshu rahman yahtaz, arshi ya Mwenyezi Mungu inatingishika. Fikiri pahala tendo mpaka arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala ikawa inatingishika, huoni kwamba hilo jambo ni baya sana? Min ghadhabillah, inatingishika kwa ghadhabu za Mwenyezi Mungu. Kwa nini huyo anafanya hivi? Watakadu samawati antaka ala al-ardi, na mbingu zinakaribia kudondoka katika ardhi. Subhanaka ya Rabbi. We bado tu unaona raha, we bado tu unamkimbia ahli yako, unakataa kuoa kwa sababu tu ya mwanamume mwenzio. Sehemu zinazofanywa shughuli hizi naamini serikali wanazijua, maana serikali ikiamua kufanya kitu haishindi chochote. Ikitwambia sasa hivi, mwenyekiti, wewe Sheikh Omar uliosimama hapa na waliomo wote mtalala humu, hakuna kutoka nje, hakuna atakayetoka. Na wakisema sistaki kusikia mtu tusamehe, lala mpaka mtatoka hapa saa 4 za usiku, sote tutakaa humu, si ndio? Serikali ishaamua. Na sisi kwa sababu watiifu tutaitii serikali. Si Mwenyezi Mungu ashatuagiza, ya ayyuhalladhina amanu atiu Allah wa atiu rasula wa ulul amri. Hawa si ndio viongozi wetu? Usianze kuuliza kiongozi huyu anafanya nini, anafanya nini. Sisi Mwenyezi Mungu katuambia neno kiongozi. Akishakuwa kiongozi, sisi tunatakiwa tu tumfuate. Kama ana ya kwake ni ya kwake mwenyewe na Mola wake, sisi haya tuhusu. Sisi tunatakiwa tufuate hapo. Ilivyokuwa amri yenyewe haijatutoa katika mstari wa Allah Subhanahu wa Ta'ala na maelekezo ya Mtume, tunachotakiwa tu tufuate. Sasa mbingu inakaribia kuanguka katika ardhi kutokana na tingishiko. Fatamassaka almalaika biatrafiha, malaika wanaikamata kwa ncha zao za vidole ile mbingu isije ikaje ikaanguka ikawa mashaka. Na huku anasoma malaika kul huwallahu ahad Allahu samad lam, wanamsifia Mwenyezi Mungu mpaka ghadhabu za Mwenyezi Mungu yaskunu ghadhabillah, mpaka adhabu za Mwenyezi Mungu zimetulia. Ndugu zangu, najihusia mimi na nakuhusieni nyinyi na nawahusia Wazanzibari kwamba dhambi ya liwat ni dhambi mbaya sana na ni dhambi ambayo haina msamaha. Tujiepushe sana, tusidhalilishe, tusibake, tusifanye liwati, lakini tusifanye zinaa, kwa sababu hizi zote hizi zinatuondolea sifa na zinatudogosha. Utafika siku ya Kiyama, ndugu yangu, unataka malipo yako mema, ukakae makazi ya salama, huna. Tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri na atuepushe kila la shari, lakini tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie dhambi hii aiondoe, na haiwezi kuondoka kama hatujakaa kitu kimoja. Lazima tushirikiane, lazima tuwe pamoja, hakuna kuficha uovu. Man raa minkumul munkara falyughayyir biyadihi, anayeuona uovu basi auondoe kwa mkono wake. Mungu hakutupa nguvu sisi za kuondoa kwa mikono, lakini baadhi ya nyakati uwezo wa kuondoa tunao. Sisi tuna watoto wetu, tusikae tukaanza watoto wanaharibika kimaadili tukaanza kusema serikali haina mtoto. Mtoto tunaye mimi na wewe.
Tuanze kuwasimamia sisi watoto wetu. Tukiwasimamia watoto, manake kila kitu kitakuwa vizuri. Tusifike pahala tukaulaumu mbaazi haziivi, wakati kuni tuliweka jikoni nini ni mbichi. Tutakuwa tunapata tunajisumbua, tutavungia mpaka tuvimbe mashavu, mwisho tutazuka hijabu. Lazima tushirikiane, tuwe kitu kimoja, ili siku ya siku hili tatizo liondoke. Tumwombe Mwenyezi Mungu atupe salama, atuondolee waovu hawa, awabadilishe nia zao ziwe njema inshallah. Ila huna nasalullahi taqadduma mustamiran. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asante sana mwenyekiti, naomba kuwasilisha.